Naam, tukiwa bado katika jiji la Arusha, EATV saa moja inapita katika chocho au viunga vya jiji hili na kupata maoni tofauti tofauti kuhusiana na The Royal Tour ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lakini ni ya Watanzania wote. Mambo vipi?
Poa sasa.
Majina yako mimi tafadhali.
Alois Martin.
Hebu niambie hii The Royal Tour umeisikia sikia?
Ndio nimeisikia na nimeona pia atanizindua akiwa Marekani. Anafanya mambo makubwa kweli. Anatangaza utalii nje. Tunaweza tukapata wageni wengi sana zaidi kuliko mwanzo walipokuwa. Ndio.
Na wewe kama mwananchi wa kawaida kabisa unafikiri ina faida au haina faida?
Kwa kutangaza utalii pia ina faida. Kwa maana anatangaza vivutio vilivyopo Tanzania, mbuga zilizopo Tanzania. Kwa hiyo ina faida kwa nyanja za utalii.
Pengine kama wadau wa utalii mnaitizamaje programu hii ambayo inaendeshwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Ina manufaa yoyote katika sekta ya utalii?
Mimi nataka nikueleze kitu kimoja. Mimi cha kwanza, mama mpendwa wetu Rais Mama Suluhu, naona anafanya jitihada kubwa sana. Kwanza anaelekea kwamba anataka hiyo upande wa utalii ipate umuhimu wake. Na sisi tunayo mbuga ambayo hamna mbuga kama hizo duniani. Kwa hiyo yeye kufanya hiyo Royal Tour ni kuonyesha nchi yetu ina vitu ambayo tunayo hapo. Kama mojawapo ni hiyo culture yetu yenyewe unavyoona. Na mbuga yenyewe kama hizo wanyama tunaongelea, hamna mandhari kama hiyo dunia nzima. Kwa hiyo yeye kufanya hiyo Royal Tour imesaidia sana, sababu dunia imepata nafasi ya kuangalia tuna vitu kwa nchi inayo vitu aina gani. Kwa hiyo hiyo mimi naona ni cha muhimu sana na imesaidia sana itaongeza utalii, na sio utalii tu peke yake, inaenda kuonyesha nchi yetu inavyokuwa. Na uzuri ya nchi yetu ni kwamba tuna amani. Sisi nchi yetu hatuna ukabila, hatuna, yani ni nchi ambayo imetulia.
Ni Bwana Sefu huyo, miongoni mwa wadau wa utalii katika jiji la Arusha, na yeye amejikita hasa katika biashara hii ambayo inatengeneza bidhaa ambazo zinaonyesha utamaduni na asili wa Mwafrika, sio Mtanzania, Mwafrika. Na pengine wageni watakapoanza kumiminika katika ardhi ya Tanzania watavutiwa na watapendezwa kupita katika eneo hili na kupata undani wa utamaduni huu wa Mwafrika, lakini na Watanzania wakiwemo ndani yake. Nikiripoti kutoka hapa katika jiji la Arusha, mimi ni Dr. Kadoshi wa EATV saa moja.